Hapa ni Kigamboni Kibada Kigogo, kilomita 2 kutoka Kibada stendi mpaka kufika hapa tajiri. Leo nimekuja kuwatangazia viwanja vyenye ukubwa wa aina tofauti. Kuna square mita 600 bei milioni 25, kuna square mita 700 bei milioni 30. Tajiri, neighborhood ya mtaa imenyooka sana kama unavyoona. Umeona hawa ni majirani waliotuzunguka hapa kwenye hii site yetu, mtaa mmoja mzuri sana. Hii ni Kigamboni Kibada Kigogo. Wale ambao wanahitaji kujenga maframe tajiri, unawahi mapema, unakuja kujipatia viwanja vya mbele. Hivi viwanja vya mbele vina square mita 600 600, vipo vitatu, unaweza ukabanda vyote. Lakini pia hivi vinavyofuata hapa tajiri vina square mita 700 700. Umeona eneo ni hili, eneo halikaliwi na maji, limezungukwa na huduma za kijamii kama umeme, maji pamoja na barabara. Tajiri, wale ambao wanahitaji kwa ajili ya kujenga apartment, kujenga nyumba ya familia, hapa panafaa sana tajiri. Ni viwanja vya mjini, havipo polini, vipo katikati ya makazi ya watu. Watu wanajenga nyumba za chini pamoja na magorofa kama unavyoona tajiri. Umeona huyu jirani anajenga gorofa, nyumba za chini zipo za kutosha tajiri. Hii miti imezuia nyumba nyingi sana kuto kuonekana, lakini eneo ni tambalale na lipo mazingira mazuri ambayo hayakaliwi na maji. Lakini pia kama unahitaji kuona video zangu ndefu tajiri, njoo kwenye YouTube yangu pale, subscribe Dalali Michael Kigamboni, utaziona kazi zangu za viwanja, mashamba, nyumba pamoja na beach plot. Umeona, usikiapo tangazo hili tajiri, mjulishe na mwenzio, mwambie Dalali Michael ana viwanja Kigamboni, Kibada, Kigogo vyenye ukubwa square mita 600 kwa bei ya milioni 25 za Kitanzania. Viwanja ambavyo havina mgogoro, vimepimwa, viko approve. Kwa hiyo nakaribisha sana, karibuni. Lakini pia kama unauza nyumba yako, unauza shamba, unauza godown, unauza kiwanja, nipigie tajiri kupitia 0674285326. Tajiri, eneo ni hili kama unavyoliona, mvua imenyesha sana hivi nako leo mvua imenyesha, lakini tupo site hapa kama unavyoona, ardhi yake ni kavu kabisa, eneo halikaliwi na maji. Hii ni Kigamboni Kibada Kigogo. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.